Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Eh. Eh.
Mstari wa pili.
Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Muhuni kweli. Ndio maana leo tunapata tabu, watumishi wa Mungu, akina mama mnazaa kwa uchungu, akina baba na mana majembe sina masuru kikiki, usiku na mchana kikiki. Wenzetu akina Adam na Hawa, inapokuwa asubuhi walikuwa wanaamka wanakaa kwenye bustani ya Edeni, wakitaka maembe, wakitaka machungwa, wakitaka papai, yalikuwepo pale. Leo ni shida, dhambi, kazi ya nyoka. Nyoka danganyifu, asiyefaa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Danganyifu ndiye anayetenda kazi kwa wanadamu leo kuwadanganya watu. Ati amesema usile hayo matunda, ati muhuni, ati amesema wewe uokoke, ati wewe amesema muamini Yesu Kristo. Mbona na sisi kuna wataalamu wanaweza? Shetani amekuwa na uongo, uongo. Ndio maana akasema shetani ana uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 8:44. Nani ananisomea haraka haraka hapo? Yohana sura ya 8:44. Mjue shetani ni muongo wa baba wa huo. Ndio maana Yesu anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Twende Yohana 8:44.
Yohana 8 mstari wa 44.
Ndio.
Biblia nayo inasema maneno haya:
Eh.
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Sikiliza hapo.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ehe. Umeona Yesu anawaambia Wayahudi, ninyi kwa sababu mmekataa kukaa kwenye kweli yangu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Haleluya, rudi hapo tena.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Asema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa, shetani ana tabia ya kumtamanisha mtu vitu viovu viovu, vibaya vibaya, ndicho ambacho wanadamu wanapenda. Haleluya, haleluya,
Amina. Amen.
haleluya.
Amen.
Kwa nataka mimi niongee na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nataka hii kanisa naomba uchangamke.
Amen.
Mvua sasa hivi hainyeshi. Haleluya. Ehe, ndio twende.
Yeah.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Anawaambia Wayahudi ya kwamba huyo shetani mnayemtumainia alikuwa muuaji tangu mwanzo, hata sasa anaua. Hivi hata leo ameua.
Amen.
Na baadaye masaa ya baadaye anaua.
Amen.
Jamani, tumkimbie.
Amen.
Tutamani kuwekwa huru na Bwana Yesu.
Amen.
Tutakuwa salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kwa nini alikuwa muuaji? Kipindi cha Adam na Hawa tunaona habari za nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari za Kaini na Habili. Asema alikuwa muuaji. Chanzo cha Kaini na Habili, alianza Kaini kumuinukia ndugu yake Habili, kamuua. Napo hiyo ni roho iliyomweza kumshawishi Kaini huwa, na Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali. Tazama dhambi iko mlangoni inakuotea, naye kupasa ufanye nini?
Ushindi.
Uishi. Kwa shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo, hata sasa hivi anaendelea kuua. Hata sasa hivi ana agenda ya kuwatafuta mtu fulani ili amuue, ampeleke. Sema sio mimi, kwa jina la Yesu.
Sio mimi.
Haleluya.
Amen.
Naona kama nasema utani utani fulani.
Amen.
Unajua wanadamu tunajisahau sana. Wewe umetulia na wanao, umekaa na kazi zako unafanya, wenzio wamekaa agenda kwamba lini tumpeleke fulani. Haleluya, haleluya. Hebu Zaburi ya 41 mstari wa 5. Wewe ima simama
Taja kwa maneno mabaya.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Atakufa lini jina lake likapotea?
Atakufa lini jina lake lipotee? Umeona? Tosha. Adui zangu wananitaja mabaya. Hiyo Zaburi ya 41 mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa mabaya. Wewe umejisahau, umekaa. Aliposema kuwa nasoma ina hapo, naomba nisomee. Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Aha.
Mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Tunaona hapa kitabu cha Zaburi ya 41 mstari wa 5, maadui zangu wananitaja kwa mabaya, wanakutaja, wamekaa vikao kwa mabaya, wanasema lini upotee ufe na jina lako lipotee kabisa katika mji wa Mafinga. Sema sitapotea. Unajua kuna watu wanaona kama tunacheza cheza fulani hivi. Yaani unaona kama wachungaji tumevaa suti hapa tunafurahisha furahisha mambo. Sio kufurahisha, eh! Mungu anazungumza na wewe leo. Haleluya. Au mlitaka tuvae masafi safi ndio mtuelewe? Haleluya. Hapa ninaposimama madhabahuni sio mchezo. Mungu ana shida na roho yako ipone. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, nilishawahi kuambia nikisema kuna Wakristo wengi wamekuwa na mazoea na ibada. Kwa sababu yeye Jumapili ni siku ya ibada ndipo anakuja. Halafu lingine kuna watu wanahubiri habari za siku. Sikiliza, sisi hatuabudu Jumapili. Hatuabudu siku.
Amen.
Hapa leo hatujaja kuabudu siku.
Amen.
Mnanielewa?
Ndio.
Hatujaja kuabudu siku. Haleluya.
Amen.
Tumekuja kumwabudu Mungu kama siku nyingine. Haleluya.
Amen.
Kwa mpendwa, usiwe na mazoea na ibada. Uone ibada ni mpya kila kitu hapo leo. Hivi mnanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usizoelee ibada pamoja manake ukimzoea mchungaji wa mahali pa madhabahu hutapokea, utaingia huna kitu, utatoka huna kitu.
Ndio.
Ndio maana kitabu cha maandiko matakatifu yanasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo.
Sema tupone.
Unaposema naingia kanisani nije nipokee kitu, upokee kitu.
Ndio.
Unapotoka unatoka huna anasema mimi ibada mwanzoni leo sijaielewa.
Kitu
Wewe mazoea, acha mazoea.
kabisa. Amen. Amen.
Haleluya. Twende tusomee hapa. Somee hapa.
Wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio. Ndio, alikuwa na kweli. Ndio maana Yesu akasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu
Kweli
Kweli kweli.
na mtaifahamu nini?
kweli. Kweli.
Na hiyo kweli wafanya taweka.
Huru. Ndio.
Anamuona hapa sema shetani ni mwongo. Rudia tena hapo.
Asemapo uongo husema aliyo yake mwenyewe.
Yaani shetani ni mwongo alipomwambia Adam na Hawa ya kwamba ati amesema usile haya matunda, na alipokuwa Hawa ameyachuma matunda, kilichotokea nini? Walifukuzwa kwenye ile bustani ya Edeni. Kaweka ulinzi, kaweka makerubi. Anasema upanga ulikuwa unageuka namna hii, mashariki na magharibi, unatafuta ni nani atakaye pita mahali hapo. Upanga ni neno la Mungu. Haleluya!
Amen.
Unageuka,
Amen.
unamtafuta shetani yuko wapi? Neno la Mungu ni upanga.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Alikuwa ni mwongo.
Ndio.
Jamani, watu ambao wasiomtii Mungu hawafi, wanakufa.
Wanakufa.
Wao wanakufa wapi?
Wanakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jamani, mmeshikwa nini kwenye makoromeo?
Jina Yesu.
Sauti hazitoki kwa nini?
Jina Yesu.
Wana Mungu kufunguliwa.